Nisipige vigelegele tu akina mama.
Haya, hapo hatari sana.
Basi tunashukuru sana Wanabukima kwa mapokezi mazuri, lakini serikali yenu ya mama, kama mnavyojua, tunatumwa mahali popote kuja kuwafikia Watanzania kuwaletea elimu ya bima. Bima ni kwa ajili ya ulinzi wako na ulinzi wa mali yako na biashara zako. Kwa kweli na Mungu amewabariki, mnajituma vizuri, mpo katika falsafa ya mama yetu katika kuhakikisha uchumi wetu unainuka. Sasa katika kulifikia hilo, ndio maana ni lazima tumefika tuwafikishie elimu ya bima. Na bima kama mlivyoelezwa hapo awali huwa ina dhana zake. Dhana mojawapo tunasema ni bima ni lazima inafanyika kwa uaminifu wa hali ya juu sana. Kwa nini? Kwa sababu ni mkataba ambao ukimpatia kitu kidogo yule aliyekubali kubeba kihatarishi chako au ile janga linaloweza kukukuta, basi endapo litakukuta hilo janga atalazimika kukufidia. Ndio maana tunasema lazima iwe ni biashara ya kufanyika kwa uaminifu mkubwa. Maana yake ni nini? Ukienda kupata huduma kwa mkata bima, unatakiwa umweleze ukweli wote kuhusu hicho kitu unachotaka kukikatia bima. Kwa mfano, kama ni biashara yako, lazima umweleze kwa uaminifu wa juu kabisa biashara yako ni ya thamani kiasi gani na unaitunza kwa namna gani na uko mazingira ya namna gani, ili aweze kujua vihatarishi vinavyokuzunguka na aweze kama anaweza kukushauri vizuri. Lakini pia endapo itatokea hatari uliyoikinga au labda ya moto inayotaka kukusababisha ukadai fidia, basi katika kudai fidia ni lazima useme ukweli ili uweze kusaidia kupatiwa haki yako. Hiyo ndiyo kanuni ya uaminifu wa hali ya juu sana, au dhana ya hali ya uaminifu. Lakini pia kwenye bima tunasema tuna dhana ya kuwa na maslahi. Maana yake wewe ndiye mmiliki wa hicho chombo husika. Kama ni pikipiki, kama ni gari, kama ni nyumba, basi unayo hati au kadi ya usajili ambayo imebeba jina lako kuonyesha ya kwamba wewe ndiye mmiliki, na hapo sasa unaweza kukatia bima. Maana yake una maslahi katika hicho kitu. Na tukisema ukiwa na maslahi katika hicho kitu, maana yake ni nini? Ni kwamba uwepo wa hicho kitu unakufaidisha, na kuharibika au kutokuwepo kwa hicho kitu unakupa hasara wewe. Ndio maana ya kuwa na maslahi katika kitu chochote ya kukatia bima. Lakini pia uwe na uhusiano wa hicho kitu wa kisheria na hicho kitu, kwa maana ya una umiliki halali, sio kitu cha wizi wala sio kitu cha dhuluma. Hiyo ndio una maslahi ya kukatia bima. Kwa hiyo hizo ni dhana za msingi sana. Lakini huwa pia tunasema bima inafanya jambo la urejesho. Kwa hiyo ukikata bima, maana yake kubwa au dhana yake kubwa ni ili uweze kurejeshwa katika hali yako ya awali kabla ya kupatikana kwa janga. Kwa hiyo kwa mfano tunavyosema kuna bima za kilimo. Kwa mfano umelima mazao yako, unatarajia kupata faida, lakini umekuja ukame. Tunasema hivi, wakati unaenda kukata bima ulisema labda umeingiza mtaji kiasi gani, hiyo ndio inakuwa kama thamani. Kwa hiyo kanuni ya urejesho au dhana ya urejesho ni kwamba hata kama ukame umekuja, umeshindwa kupata mazao, kama ulikatia bima hilo shamba lako, bima ya kilimo, basi urejesho maana yake unarejeshwa pahala ulipokuwa kabla ya kupatikana kwa ukame. Hiyo ndio dhana ya urejesho na ndio msingi mkubwa na ndio uzuri wa bima. Lakini kama kwa mfano umekata chombo cha moto kimepata changamoto, kama ni gari ni ile hapo limeungua, tukisema urejesho maana yake utarejeshewa gari jingine la namna ile ile uliyokuwa nayo kabla ya kupata ajali. Hiyo ndio dhana kuu ya urejesho katika bima, na ndio msingi mkubwa wa kwa nini tunahimizana tuwe na bima.
Ni vile vile hata kwa bima za maisha, ni hivyo hivyo hata kwa bima za nyumba. Tumeona mna nyumba nzuri, amesema hapa mkuu wetu. Dhana ya urejesho maana yake ni nini? Umekatia bima nyumba yako, bahati mbaya hatuombei hivyo na Mungu hatoruhusu, lakini ikatokea kwa bahati mbaya ikapata kuungua. Dhana ya urejesho katika bima maana yake ni nini? Ni uweze kurejeshwa pahala ulipokuwa kabla ya hilo tukio la moto. Kwa maana hiyo, thamani uliokatia bima utarejeshewa. Kwa hivyo utalala ukiwa na amani, kwa sababu bima itakurejesha pahala ulipokuwa kabla ya kupata ajali. Kwa mfano, umekatia bima biashara yako iliyoko hapa hapa sokoni, na kama tunavyosema hatuombei jambo baya, lakini ikaja kimbunga, kaja mafuriko na biashara yako imeondoka. Kama hauna bima utaanza kulia na kufikiria mtaji mwingine unatoa wapi. Lakini kwenye bima, dhana kuu ya bima ni urejesho, indemnity. Kwa maana hiyo, wale waliokupa huduma ya bima ukaenda kusema kwamba imetokea janga hili la moto, imetokea janga la mafuriko, mtaji wangu umeondoka, basi bima itakurejesha pale kwa kukupatia thamani hiyo ya kupata mtaji upya. Kwa hiyo hautahangaika kwamba sasa naanzaje au narudije sokoni. Hivyo hivyo hata unavyokuwa unasafirisha vifaa vyako kuleta mnadani, bahati mbaya kama hauna bima ya kusafirisha hivyo mizigo yako, alafu gari limepata ajali, watu wameiba mizigo yako, wamefanyaje? Ukitoka hapo unaanza kuwaza unarudije tena sokoni, unarudije tena barabarani. Lakini kama ulikatia bima basi inakuwa ni rahisi, wewe hata hauwazi. Hauwazi kwa nini? Kwa sababu dhana ya bima itakurejesha au utarejeshewa mahali ulipokuwa. Utasema thamani yangu ilikuwa kiasi kadhaa, basi narejeshwa pale. Sasa hapa watu watakuwa wanajiuliza, na mara nyingi mmesikia, bima ni waongo, bima ni wauni, hatuwezi kufanyiwa hivyo. Tunasema hivi, serikali ndiye msimamizi mkuu wa soko la bima au masoko yote au biashara zote. Maana yake ni nini? Tunawasimamia kwa kuwapa leseni, tunawasimamia kwa kuhakikisha wanafanya biashara kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizowekwa na taratibu. Kwa hiyo wewe hauna haja ya kuogopa wala kuwa na wasiwasi, madamu umeingia kwenye mkataba halali na hiyo kampuni ya bima iliyokupa hiyo huduma ya bima. Endapo umepatwa na janga na ukaenda ili dhana ya urejesho ifanye kazi yake, urejeshewe, wakakugomea, unachukua hatua ya kufika katika mamlaka ya usimamizi wa bima ambayo ndiyo serikali yako, itasimamiwa na haki yako utapewa. Kwa hiyo hauna haja ya kuogopa kabisa kabisa. Wananchi wewe,